Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yanga wanamhitaji winga ambaye anaweza akawa na sifa nyingi zaidi za kuwa na kiwango kizuri kuliko kuwa na sifa moja kati ya zile sifa ambazo mawinga anatakiwa kuwa nazo, kwa maana kuwa na winga ambaye atakuofa speed pale ambapo inahitajika, winga ambaye atakupa ubora kwenye kupiga pasi yake ya mwisho ambayo itaenda kutoa manufaa makubwa kwa ajili ya timu, lakini winga pia ambaye yeye mwenyewe binafsi anajiweza kwa maana ya kuweza kushindana 1v1, yani akikutana na mlinzi mmoja ama wawili anaweza akawasumbua na kuharibu wakati mwingi mpangilio wa walinzi wa timu pinzani. Wanahitaji kuwa na winga huyo kwa sababu ya kwanza falsafa ya Yanga kiuchezaji ambayo mara nyingi imekuwa ikiwaongoza ama wanaishi nayo, kuwa na mawinga ambao wanaweza akasaidia kwenye kupatikana kwa matokeo mara nyingi kwa upande wa timu, lakini pia kwa namna nyingine kwenye michuano ya kimataifa wakati mwingine ukiwa na mawinga wazuri pia inakupa faida. Tukiangalia hata timu nyingi ambazo zimefanikiwa za Afrika zinakuwa na sifa pia kuwa na watu wengi sana ambao wanacheza vizuri kwenye maeneo ya pembeni mwa uwanja. Ahali sasa hivi nawataja kama ni mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini angalia kwenye maeneo ya pembeni mwa uwanja, mtu kama Percy Tau ambaye anacheza kama winga, mtu kama yule ambaye ana nywele kama bambucha hivi,
Shehat.
Shehat, angalia Shehat jinsi ambavyo anacheza kwenye eneo la pembeni, lakini angalia jinsi ambavyo yeye mwenyewe binafsi kwanza anajiweza.
Al Shehat.
Yani kuna muda ambao unahitaji sasa nioneshe kile ambacho wewe mwenyewe unaweza ukakifanya zaidi, ama kile ambacho unaweza kukifanya cha ziada, tofauti na mtu ambaye anaweza akakimbia tu kwenye uwanja, anaenda akakupa hicho kitu. Kuna wakati pia anaweza akafunga magoli mwenyewe na ikawa ni faida kwa upande wa timu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kwa Yanga wanaweza akawa na vihitaji zaidi kwa wakati huu na kuweza kumpata mtu wa aina hiyo. Na ukiangalia kuna nyakati ambazo wanahusishwa na baadhi ya wachezaji. Kwa mfano kuna tetesi za kumhitaji mtu kama Makabi Lilepo ambaye ukiangalia kwenye spidi na kufunga anakupa vitu vyote hivi. Makabi pia ni mzuri hata kwenye kupiga mpira iliyokufa, wakati mwingine free kick anaweza akazipiga. Wakati mwingine anapewa pia jukumu la kupiga penati, anapewa hilo jukumu kwa sababu ya kile ambacho anacho. Kwa hiyo kuna kitu cha ziada ambacho anaweza akawa anakitoa mtu kama Makabi kwamba nitakuwa na spidi kwenye eneo la pembeni mwa uwanja, nitaweza kufunga, nitaweza kuassist. Wakati mwingine pia ikitokea kuna mipira ya kutengwa, mimi pia naweza nikatoa faida na kuweza kuipatia timu matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri. Kwa hizo ni sifa za ziada ambazo Yanga wanahitaji labda kwa mtu ambaye anacheza kwenye eneo la winga awe nazo na awe ni mchezaji ambaye amekamilika kwa maana ya kutoa mchango mkubwa kwenye timu katika mechi hasa za kimataifa.
Haya, tetesi kule naye anaondoka yule.
Wapi?
Upande wa kushoto naye kuna thank you nyingine inasubiriwa. Mchezaji ambaye amepewa mkono wa kwaheri mara baada ya kuitumikia klabu hiyo ya Yanga. Sasa wameamua kuachana na winga huyo kutoka DRC, Tuisila Kisinda, mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza michezo mingi msimu huu ama wamepata ile nasema game time, kucheza mechi nyingi sana chini ya kocha Nabi, na mafanikio ambayo ameyapata Yanga huwezi kuyaweka mbali na Tuisila Kisinda, kwani amekuwa akipishana pishana saa nyingine na Ducapel Moloko ama saa nyingine pia akianza na Moloko yakianzia upande wa kushoto. Panga hilo limepita Simba Oranga, ulitegemea kwa Tuisila Kisinda ama ulimwona anasalia kwenye klabu ya Yanga kwa msimu mwingine?
Kisinda ni mchezaji mzuri lakini kwa jinsi ambavyo ama niseme performance ambayo ameonyesha msimu huu unaweza ukaweka 50-50
Hamsini kwa hamsini.
Kwamba unaweza ukasema amefanikiwa ama hajafanikiwa. Na ni kwa nini? Ukiangalia Yanga toka misimu ya nyuma ilikuwa na kawaida kuwa na utajiri wa mawinga. Ukizungumzia Yanga miaka ya nyuma, kina Mrisho Alfan Ngasa, kina Edibily Jonas Lunyamila kipindi kile, James Tungaraza, hata miaka hivi karibuni kwa Simon Msuva, ni timu ambayo katika msimu ukimalizika unakuta kama mfungaji amefunga magoli labda 20 ama 30 ama 20 ama 15, unakuta katika mchango wa magoli labda 70 ama 60 ya Yanga mawinga wamechangia asilimia 60 au 70. Na ndio maana kuna kipindi kwamba kipindi kile cha Yanga ile ya miaka mitano ya nyuma ya kina Msuva, kina Ngoma, unakuta mfungaji bora labda anatokea upande wa pembeni, labda Simon Msuva kafunga magoli 17 ama 14.
Lakini kuna Fuadi pale ama namba 9 kafunga magoli labda 12. Kwa hiyo unakuta ana mchango kama huo, kitu ambacho kwa Yanga walikuwa huoni hicho kitu. Kwa mfano Yanga toka msimu uliopita mpaka msimu huu, ukimtoa Fiston Mayele ambaye kafunga magoli 16 msimu uliopita na msimu magoli 17 anafuatia, unaona kuna Aziz Ki pale ambaye kafunga magoli 9. Ukishuka chini zaidi ndo kuna Bernard Morrison.
Yaani mchango wa kufunga umehamia kwa viungo wakati.
Wakati.
Na ukishuka zaidi ilikuwa kwa Faisal Salum.
Faisal magoli 6.
Ndio.
Kitu ambacho ilikuwa ni tofauti na kipindi cha ambacho Yanga walikuwa wana uwezo wa kuzalisha mawinga bora, na ndio maana kuna kipindi Mrisho Ngassa alishakuwa mfungaji bora katika ligi yetu, lakini kuna kipindi Simon Msuva alishakuwa mfungaji bora katika ligi yetu, na ndio kitu ambacho hata kuna kipindi fulani kwa upande wa pili Simba unakuta labda mfungaji, lakini kuna watu pembeni wamechangia magoli mengi, akina Louis Miquissone walikuwa na uwezo wa kuchangia magoli mengi kama hayo, kitu ambacho kwa Yanga wanakimisi. Lakini cha tatu, unaona jinsi ambavyo Yanga maeneo pembeni yamekuwa yana yale ule mwendelezo. Nimetaja mawinga wa Yanga kwa msimu huu, kuna Bernard Morrison, lakini kuna Dickson Ambundo, kuna Faridi Musa, kuna Moloko, lakini kuna Dennis Nkane, kuna kipindi Crispin Ngushi alikuwa akicheza pembeni na Kisinda vile vile, lakini unaona kwamba hakuna ufanisi ambao ulikuwa kipindi cha nyuma kwamba unafunga magoli mengi.
Dukape Moloko.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa Yanga wameangalia mahitaji ya timu na hasa mashindano ya kimataifa, unaweza kuona hawaoni yale ule mchango ambao unaotoa kwa upande wa mawinga, na ndio maana unaweza kuona kwa kipindi hiki kwamba ili Yanga ifike mahali mbali zaidi inahitaji mawinga wa kisasa ambao wana uwezo wa kuchangia magoli mengi kumsaidia striker mbele ambaye anasimama katika nafasi ya namba 9 pale.
Yeah, okay. Tuisila Kisinda, kuna watu wanasema toka ametoka RS Berkane amekuwa mchezaji wa kawaida sana. Tuisila Kisinda aliwahi kuwa mchezaji wa hivyo, yani mchezaji ambaye labda alikuwa wa maana sana. Sijui umeelewa swali langu. Sababu watu wengi wanasema kwamba Tuisila toka ametoka Berkane amekuwa mchezaji wa kawaida. Kabla hajaenda RS Berkane, namba zake zinasemaje? Na alivyorudi namba zake zinasemaje? Ni kweli alivyoondoka ama msimu huu ndo amecheza vizuri kuliko alivyotua nchini kwa mara ya kwanza? Sababu hapa tunaangalia pia na namba.
Yeah.
Msimu huu amefunga hata goli kwenye kombe la shirikisho
Na aliwafunga TP Mazembe.
TP Mazembe, lakini pia amekuwa na assist nyingi kama sikosei kwenye msimu huu.
Yani kumzidi nani?
Sio nyingi, ni ana assist angalau
Yeye mwenyewe sinamfananisha na yeye mwenyewe na hiyo misimu yake
na ule msimu ambao ulipita. Mimi nitajaribu kuweka namba vizuri kwa sasa hivi. Sina namba nzuri sana sahihi zaidi za Tuisila Kisinda, lakini ukiangalia kwa uchezaji wake, Tuisila alifika mara ya kwanza akajiunga na Yanga.
Uchezaji sasa.
Ilikuwa ni wakati ambao Yanga haikuwa na wachezaji wengi ambao wana daraja la juu. Ilikuwa ni Yanga fulani ambayo mchezaji ukija ukaja na kitu kipya unaonekana kwa urahisi zaidi kuliko Yanga ambayo Kisinda amerudi ameikuta tayari na watu wengi sana ambao wanaweza kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo ili uweze kuonekana unatakiwa ufanye kitu cha ziada sana ili uonekane.
Ni kweli, kwa sababu kuna kipindi Yanga Molinga alikuwa anaonekana bonge la star.
Ndo alikuwa top scorer msimu.
Yeah.
Lakini Molinga labda angekuwa sasa hivi inawezekana labda Inawezekana angekuwa anakaa jukwani muda mwingi.
hata jezi havai.
Ni kutokana na aina ya wachezaji pia ambao wako ndani ya timu. Kwa hiyo kwa Tuisila, ukimwangalia Tuisila yule, moja kati ya tukio lake nalokumbuka sana ni kwenye dabi, sio?
La Onyango lile.
Ya Onyango. Ndio tukio ambalo nakumbuka zaidi la Tuisila Kisinda. Lakini ni mchezaji pia ambaye ukimwangalia kwa aina yake ya uchezaji ama tabia zake za kiuchezaji, utampa sifa zaidi kwenye speed, yani kwenye kukimbia zaidi. Anaonekana mchezaji ambaye anakimbia zaidi na anapenda hilo jambo na analiweza. Muda mwingi ameonekana kuwapa tabu walinzi anavyotaka kukimbizana nao. Unatakiwa kuwa na timing ya ziada sana kuweza kumzuia katika mpango wake wa kukimbia. Kama utakosa hiyo mahesabu mazuri kwamba kama unataka kufanya tackling Tuisila, unatakiwa muhesabie vizuri sana kwamba kikanyaga ya kwanza ya pili mimi leo nimeshadondoka. Lakini ukichelewa kidogo tu tayari anakuwa amekuacha. Hiyo ni sifa ya Tuisila ambayo amekuwa nayo. Changamoto ya Tuisila ni kwamba akishafanya hiyo mikimbio, akishamaliza kukimbia kwa namna hiyo, Ile zao la mwisho kabisa ambayo anatakiwa kulifanya ndio hapo inafika kwenye kupiga cross ili uweze kutoa pasi ya goli, maana yake iwe assist. Ndiyo eneo ambalo inaonekana kwa Tuisila imeonekana kuwa na changamoto kubwa zaidi. Mipira yake mingi ambayo anaipiga haionekani kwenda kwenye maeneo ambayo ni hatari. Sio yote, kuna baadhi ya mipira ambayo anaipiga inaenda kutoa manufaa kwa timu. Kwa mfano kwenye msimu huu nakumbuka alipiga assist moja ilikuwa muhimu sana, mechi nzima ilikuwa hajaonekana, lakini goli alifunga Stephane Aziz Ki. Ilikuwa ni assist moja ameenda nayo pembeni afu akaipiga kama yani bonge moja la assist, usema huyu Tuisila. Yani nasema hii ndio pasi ya mpira ambayo anatakiwa kuipiga, lakini anafanya hivyo mara ngapi? Ndio changamoto ambayo ilikuwa inamkumba Tuisila.
Mimi ndio maana nikukwambia, kwa sababu umesema utaenda kuweka rekodi zako vizuri. Msimu huu Tuisila amecheza vizuri kuliko msimu wa kwanza.
Kuliko msimu wa kwanza Yes, kuja namba.
Mimi hapo. Ukija na numbers utakuja kukubaliana na mimi. Umekumbuka hiyo assist wewe?
Yeah, nimeikumbuka.
Nimeitaja mimi ile ya TP Mazembe ile goli.
Yeah.
Alifunga na Namungo.
Ndio.
Mnakumbuka?
Yeah, kule
Ruangwa. Mechi ya Singida Big Stars anaingia yeye Mayele na Musonda.
Kennedy Musonda.
Wanaenda kubadilisha.
Yes, walienda kubadilisha.
Yeye ndo alitoa.
Yes, yeye alikuwa pia miongoni mwa wale ambao walikuwa wanafanya.
Zipo moments za msimu huu unaweza ukaanza kuzizungumza. Hata mechi ya Mkwakwani ilikuwa na wakati mzuri, lakini ile end product yake inakuwa changamoto, lakini ni moja kati ya watu ambao walimfanya Bruce Kangu atolewe mapema.
Ndio inakuwa changamoto. Na kibaya zaidi ni kwamba sasa hivi Yanga ina watu wengi wa kuwaimba. Yaani timu yenyewe ina watu wengi sana wa kuwazungumza vizuri. Kwa hiyo sasa hivi mtu anaweza kukwambia Tuisila Kisinda hayumo. Alafu sasa akachukua mliwa mtu mwingine akaingia kwenye timu, nasema naye pia anatoa kitu kizuri. Kwa mfano hiyo eneo la winga, kwa upande wa Yanga, Tuisila Kisinda labda hayupo uwanjani, unamweka Bernard Morrison na Moloko upande mwingine, bado unaweza kusema tuna enjoy kuiangalia Yanga. Yaani unafurahia kuiangalia Yanga na kile ambacho kinatokea ndani ya uwanja. Unajua kabisa kwamba hapa kwa namna yote goli itapatikana tu. Au Tuisila Kisinda anakaa kwenye bench, anaingia Musonda, au kwa upande mwingine anakaa Moloko Bernard au Dennis.
Dennis Nkane.
Bado timu inaonekana kwamba inatoa tu kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo kwa Tuisila kupewa mkono wa kwaheri kwenye kikosi cha Yanga inaweza, mimi nilikuwa nategemea binafsi yangu, na ni kwa sababu ya kile ambacho Yanga wanatarajia kukifanya na kile ambacho Yanga sasa hivi amekifikia. Wanahitaji kuwa na wachezaji ambao hawatakuwa tena wachezaji wa matukio. Yaani kwamba umetegemea mechi labda dakika 60, umepewa dakika 60 ukafanya tukio moja tu ambalo ndio litakumbukwa. Alafu mwisho wa siku ukaonekana muda mwingi ulikuwa kama upo uwanjani kama unaikaba timu. Haiwezi ikawa sawa sawa. Yaani unatakiwa kuwa na mchezaji ambaye muda wote yuko uwanjani na yuko active, anatoa mchango wake kwenye timu. Kadiri ya muda unavyozidi kwenda na anaenda pia na mechi jinsi ambavyo inaendelea. Kwa Tuisila Kisinda mimi siwezi nikamtofautisha wakati mwingine na Bernard Morrison. Yaani kuna moment atakupa moment nzuri, lakini anakupa hivyo kwa muda gani?
Mchezaji wa matukio.
Atakupa, yes, atakupa mara kwa mara hicho ambacho anakifanya. Hauoni kama anakupa hicho kitu kwa muda mwingi zaidi. Itategemea leo anakupa, utampa mechi 5, hakupi kile ambacho anakitaka. Kwa hiyo hicho ni moja kati ya kitu ambacho inawezekana pia kikawa kimempa sababu ya yeye kuweza kuondoka kwenye timu ya Yanga kwa wakati huu. Lakini wakati mwingine ya Yanga pia alikuwa anasema anazingatia ripoti ya mwalimu. Sina uhakika sana kama ripoti ya mwalimu tayari imeanza kufanywa kazi kama hivi kwamba wachezaji wameanza kuachwa, lakini inawezekana pia anajaribu kuangalia kwa aina ya mkataba kwake, kwa sababu inatajwa wakati anakuja mara ya pili Yanga alikuja kama mchezaji wa mkopo kutokea RS Berkane. Kwa kama alikuja kwa njia ya mkopo, tafsiri yake ni kwamba anaweza akarejea sehemu ambayo alikuwa amesajiliwa nayo kwa maana ya RS Berkane, na labda akamtafutia sehemu nyingine ama akaachana naye mazima.
Sawa. Yanga sasa anahitaji winga wa namna gani? Kwa sababu wakati unafanya nasema ile shafo, unasafisha safisha timu, lazima uangalie pia unahitaji winga wa aina gani kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Hawa ni mabingwa wa Tanzania, wanakwenda moja kwa moja kwenye michuano ya ligi ya mabingwa ambapo hawajapata dawa mpaka leo toka mwaka 98, si ndio?
Ndio.
Hawajai kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Michael,
Kwa winga ambaye Yanga wanaweza akawa na mhitaji kwa wakati huu ni kumpata winga ambaye kwa aina ya uchezaji wa kwanza, kuna breaking news pale
Algeria moja. Good news, sio tu breaking news, ni habari njema.
Algeria 1, Uganda 0. Dua dua Ingekuwa Ulama Idi Salum Kidedea ingepiga kura.
Zinaendelea.
Mashallah.
Akiwa mitaa ya wapi Misri?
Hatari kweli kweli. Anyways, tuendelee.
Ya, kwa hiyo nilicho